I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani.
Msikilizaji wangu, siku ya leo MwAnA kWeTu anakuomba asafiri nawe tangu mwaka 1986 hadi mwaka 2005. Hii ni safari ndefu, na tambua njiani kuna wengi na kuna mengi pia.
For you to find romance at Jabulani.
Tambua kuwa wengi hawakuwapo, wawe watu wazima na hata watoto, uwe ulimwengu wa michezo au hata ulimwengu wa siasa za Tanzania. MwAnA kWeTu anatambua hauwezi kutenganisha siasa na michezo, lakini kubwa, yule mwanasiasa anayesimamia michezo lazima awe ameshiriki hiyo michezo kwa kucheza, ili awe na moyo na hari ya ushindani moyoni mwake.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Na kuomba sasa nikusimulie simulizi hii ya kweli. Mwaka 1986 MwAnA kWeTu akiwa mwanafunzi wa darasa la 4 wa shule ya msingi Mkuranga, Kisarawe mkoani Pwani, kulifanyika mashindano ya shule za msingi kwa ngazi ya kata na tarafa. Baada ya kumalizika ngazi ya kata, wanamichezo wote walifika Mkuranga kufanya mashindano hapo ili baadaye waende wilayani Kisarawe kuelekea ngazi ya mkoa na taifa. Walipofika Mkuranga, michezo ilifanyika, mchujo ukafanyika, na kwa bahati mbaya wakimbiaji wa mbio fupi za mita 200 walikuwa wachache. Siku ya mchujo wa riadha ilifanyika na uongozi ukanadi, jamani, hatuwezi kwenda wilayani tukiwa na wakimbiaji hawa hawa, hivyo anayeweza kukimbia ajitolee aongeze nguvu. Kazi mbaya Makwega akaongeza nguvu kuwa mkimbiaji wa 4 katika mashindano hayo.
And love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWeTu alikuwa amevalia pajama ya Kihindi ambalo alipewa kwa msaada kutoka klabu ya Lions ya Dar es Salaam waliofika kugawa miwani na nguo wakati huo siku chache kabla ya mashindano hayo kufanyika.
Well, next up on the track, the men's 200 meters final. Previous winners, Jesse Owens in Berlin, Mel Patton in London in 1948, Tommie Smith, Tom Quarry, Carl Lewis almost won it twice.
Kipenga kikalia, wanafunzi wa shule ya msingi Mkuranga wanaimba Makwega, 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 Makwega.
No one's actually won this title, retained their title in the history of the Olympic Games.
Mbio zilianza kwa kasi. MwAnA kWeTu alishangaa tu yeye ni wa mwisho kumaliza, na washindi wa kwanza hadi watatu ndio waliopitishwa kwenda wilayani Kisarawe kushiriki mashindano hayo.
I wonder. Michael Johnson won it in 1996, setting the world record, and Usain Bolt beat that world record in Beijing 4 years ago.
Wakati mashindano hayo yanafanyika, jioni yake wanamichezo wanaume walikuwa wanalala katika darasa moja ambalo lilikuwa zuri, huku wanamichezo wasichana walikuwa wanalala sebuleni katika nyumba ya mwalimu mkuu aliyefahamika kama Francis Fidelis Makwega.
Cameras flashing over the far side. And it is an interesting lane draw with Yohan Blake in 4 and Bolt in 7.
Huyu ni baba wa MwAnA kWeTu. Wakati huo shule hii ilikuwa na nyumba moja ya zamani, lakini ilikuwa imara, yenye vyumba vya kulala viwili, na kulikuwa na sebule moja kubwa ambayo ilikuwa kama nusu darasa.
Lemaitre of France, lane 2. Quinones, Ecuador, Blake, Jamaica. Spearman, USA, 6.
Siku hiyo vitu vyote vilitolewa nje na wanamichezo wa kike kulala nyumbani kwa akina Mwanakwetu.
Jamaica, 7. Weir, Jamaica, 8. And Jobodwana, South Africa in lane 1.
Mwalimu Francis na mkewe Mwalimu Doris Mlemeta wako chumba cha mkono wa shoto, wanafunzi wa kike wana michezo tarafa nzima ya sebuleni, na yeye Mwanakwetu na wadogo zake Modestus, Michael na Samuel wako chumba cha mkono wa kuume.
Very tight draw indeed for the European champion. 19.91 his best this season. But he can see them all.
Wasichana mara nyingi ni wachokozi wakiwa wengi, na kama wakimuona mvulana mmoja au wavulana wachache, hivyo hivyo kwa wavulana wengi wakimuona msichana mmoja au wasichana wachache wanapopita jirani yao lazima wawe wachokozi.
It is a tight one. Quinones of Ecuador, their record holder, the sprint double at the Ibero-American Championships this year. Yohan Blake, the pretender, 19.26 his best, Olympic silver medalist in 100 meters.
Na kukumbusha tu msikilizaji wangu, kumbuka hiyo ni mwaka 1986 Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mabinti wale wakawa wanajipanga kulala, wakati Mwanakwetu na wadogo zake wako chumbani kwao wamelala.
Usain Bolt won't be able to see him until much later. He may not see him at all, of course.
Mabinti hao wakawa wanasema, jamani kesho tutamuombea kazi mbaya Makwega, twende naye Kisarawe akaongeze nguvu ya wakimbiaji wa tarafa yetu.
Churandy Martina, new European champion at 200 meters. 19.94 best this season.
Tumelala nyumbani kwao. Ah, jamani, lazima twende naye Kisarawe.
Wallace Spearmon of the United States,
Wadogo wa Mwanakwetu na Mwanakwetu mwenyewe wanayasikia hayo maneno, wanacheka kweli kweli chumbani kwao, huku mabinti wana michezo wanacheka usiku huo na wakipiga soga hadi wakapitiwa na usingizi.
world silver medalist in 2005, bronze medalist in 2007 and 2009. Been in the championships now then.
Kulipokucha, mashindano yaliendelea na mchujo wa wakimbiaji wa kuzunguka uwanja mara nyingi yalifanyika, na mshindi wa mbio hizo alikuwa jamaa mmoja mrefu, huku akiwa na miguu ya matege ya kuingia ndani, aliyeitwa Muge Jacks, akitokea shule moja jirani na Kisiju Pwani.
Usain Bolt, Warren Weir, former hurdler, now only runs 200 meters.
Usiku mabinti waliokuwa wanaendelea na mashindano ya ngazi ya wilaya waliendelea kutoa vituko vya hapa na pale dhidi ya Mwanakwetu, huku wakiigiza namna Mwanakwetu anavyoongea, wakisisitiza Mwanakwetu wataenda naye wilayani Kisarawe.
And right on the outside, Maso Jobodwana of South Africa. Usain Bolt then attempting to retain his title and write a little bit of Olympic history.
Kulipokucha, timu hiyo ilichagua viongozi wa wanamichezo wakiongoza tarafa hiyo, ambapo Muge Jacks alichaguliwa kuwa kiongozi wa msafara kwa wanamichezo wao wa tarafa ya Mkuranga, wakaelekea Kisarawe, na huku Mwanakwetu hakuwepo.
What will Yohan Blake have to say? Lemaitre, Quinones 3, Blake 4, Martina 5, Spearmon 6, Bolt 7, Weir 8, Jobodwana.
Timu hii ya tarafa ya Mkuranga ikiongozwa na Mwalimu Jangwa ambaye alikuwa ni mwalimu mtu mzima ambaye alimsomesha hata baba wa Mwanakwetu huko Kilindoni Mafia mkoani Pwani.
When it feels like the world is on your shoulders and all of the madness has got you going crazy, it's time to get out, step out into the street where all of the action is right there at your feet. Well, I know a place where we can dance the whole night away underneath the electric stars. Just come with me and we can shake your blues right away. You'll be doing fine once the music starts. Oh, feel the beat of the rhythm of the night. Dance until the morning light. Forget about the worries on your mind. You can leave them all behind. Feel the beat of the rhythm of the night. Oh, the rhythm of the night.
Maisha yaliendelea, lakini Mwanakwetu na familia yao walihama kutoka Mkuranga na kurudi nyumbani kwao Mbagala mwaka huo huo wa mwaka 1986. Miaka 6 baadaye, yani mwaka 1992, mfumo wa vyama vingi vya siasa ukarudishwa nchini Tanzania. Kwa mikoa ya Pwani, yani Pwani yenyewe na sehemu ya Dar es Salaam, chama ambacho kilikuwa kinatajwa mno na kupendwa ni National Reconstruction Alliance NRA, ambacho baadaye ilikuja kufahamika kuwa ni chama cha Profesa Kigoma Ali Malima ambaye ndiye baba mzazi wa huyu mkuu wa mkoa wa sasa Adam Malima. Huku vyama vingine pia vikiwatafuta wanachama hasa NCCR Mageuzi, CUF na Chadema. Siku moja Chadema wakafanya mkutano wao shule ya msingi Mbagala jirani na nyumba ya walimu, na aliongoza kikao hicho alikuwa ni marehemu Dr. Warid Kaburu ambaye alikuwa katibu mkuu wao wakati huo. Siku hiyo Mwanakwetu alikuwepo shule ya msingi Mbagala anajisomea. Mzee Bakome ambaye alikuwa ni kiongozi wa Chadema kata ya Mbagala wakati huo aliwaomba wanafunzi wayabebe madawati wayatumie baadhi katika mkutano huo. Wakati huo marufuku ya kutumia majengo ya umma na mali za umma katika mambo ya kisiasa ilikuwa bado haijatamkwa. Mwanakwetu akiwa hapo shuleni alikutana na Muge Jacks, yule aliyekuwa kiongozi wa wanamichezo wa tarafa ya Mkuranga kwenda wilayani. Muge Jacks akasema, wewe mtoto wa Mwalimu Makwega, kumbe upo Mbagala? Mwanakwetu akajibu, ndiyo, hapa ndipo wapo wazazi wa baba. Haya, na wewe ni walini Dar es Salaam? Mwanakwetu alimuuliza huyu Muge Jacks. Muge alijibu kuwa amekuja hapo tangu mwaka 1990. Mama yake ana nyumba zake za kupangisha, hivyo anamsaidia kukusanya kodi. Sasa yupo Mbagala kwa Mangaya.
Kwa mbele maandalizi ya mkutano wa Chadema yanaendelea. Muge Jacks akasema anaenda kusikiliza mkutano wa siasa hapo mbele. Makwega, waambie na wenzako twende, maana kusikiliza sio kosa. Na kweli na yeye Mwanakwetu alishiriki kuusikiliza mkutano huo. Na pengine huu ndio mkutano wa kwanza kabisa Mwanakwetu kuusikiliza maishani mwake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati huo. Katika mkutano huo walikuwapo wanamichezo wengi. Anaowakumbuka sana ni Jamali Kisongo ambaye ni kiongozi wa soka kwa muda mrefu. Wapo waliochukua kadi za Chadema na wapo ambao hawakuchukua kadi kabisa za chama hiki, akiwamo Muge Jacks. Baadaye Mwanakwetu alikutana na Muge Jacks katika michezo akiongoza ukusanyaji wa fedha timu ya mpira wa miguu ya Agaton FC. Hii ilikuwa ni timu ya watu wa Mbagala Mangaya. Agaton FC ilijumuisha wachezaji na viongozi wa mpira wa miguu wa timu za awali za Mbagala kama vile AFC Tesema, Mbagala Sabasaba, Abuja FC ya Mbagala Kizuiani, Abuja FC na FC Tesema na baadaye Agaton FC ndizo zilizozaa Mbagala Market, na baadaye hii Mbagala Market ndiyo iliyoizaa hii Azam FC inayofahamika hivi sasa. Uendeshaji wa Mbagala Market ulikuwa na unafuu kiasi, maana mkiwa na mechi mnakusanya fedha kutoka kwa wafanyabiashara wa sokoni kuliko ile ya kuombaomba fedha mitaani. Kwa hii Mbagala Market nayo hali ikawa ile ile, hawa ni maskini na michezo ni gharama, lazima apatikane tajiri ili michezo ifanyike kwa ubora. Hapo ndipo Azam FC ikaibuka. Wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, Muge Jacks alichaguliwa kuwa mgombea wa wenyekiti wa mtaa wa Mangaya kupitia CCM na kushinda mara mbili, na mara ya tatu alikuwa mwenyekiti wa mtaa kupitia Chadema. Kabla ya Muge Jacks kuondoka CCM, Mwanakwetu alikwenda nyumbani kwa Muge kumpeleka muungwana mmoja ambaye alihitaji kadi ya CCM. Hiyo ni mwaka 2003 kuelekea 2004. Kweli ndugu huyo alipewa kadi hiyo, maana Muge Jacks alikuwa pia kiongozi wa CCM wa tawi la Mangaya. Muge Jacks alisema kuwa yeye anaondoka CCM na kwenda Chadema. Mwanakwetu akamuuliza Muge Jacks kama uliacha kwenda Chadema wakati ule anakuja mzee wa suspenda, yaani Dr. Walid Kaburu, kwa nini uende sasa? Muge Jacks alijibu kuwa CCM wamemuuzi. Watasema afadhali Muge Jacks kaondoka na kitenisi chake, yaani busha linalotikisika short kulia short kulia. Muge Jacks akacheka sana. Hapo sasa wanatoka kutoka nyumbani kwa Muge Jacks kuelekea njiani. Njiani Muge Jacks akasema maneno haya: afadhali ya mimi nina busha langu na alivalia msuli, mbona nyinyi matende yenu yapo hadharani? Tulipofika jirani na nyumba ya Frank Magoba hapo Mbagala Mangaya, ambaye baadaye alikuja kuwa mbunge wa Kigamboni kupitia Kafu wakati fulani, Muge Jacks akatuaga na kurudi kwake.
Mimi nilijua huyo utamuweza. Oh, fitina zako zimeshindwa, amenirudia. Oh, kiko wapi Debora wangu amenirudia.
Muge Jacks kweli baadaye alikwenda Chadema na kushinda uwenyekiti wa mtaa huo, lakini baadaye alifariki dunia kwa maradhi tu ya kawaida. Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Shabaha ya makala haya ni hizi. Mosi, mtazame huyu Muge Jacks alikuwa mwanamichezo mzuri shule ya msingi, kiongozi wa timu ya tarafa kwenda wilaya, na baadaye akawa katibu mwenezi mzuri wa CCM, na mwisho wa siku akaja kuwa mwenyekiti wa mtaa kupitia vyama viwili, yani CCM na Chadema. Muge Jacks amefariki dunia, wachache sana watamkumbuka leo hii. Mwanakwetu amejaribu kusafiri tu na wewe msikilizaji wake toka mwaka 1986 hadi mwaka 2005 kuyafahamu aliyoyashuhudia kwa kipindi hicho. Shabaha ya pili ya makala haya ni kuonesha tu ili mtu awe kiongozi bora, awali lazima ajifunze moyo wa kutetea kundi lake, maana chama ni dhania tu. Chama chochote kinaposimamisha mtu mwenye tabia ya ulafi, choyo na ubinafsi, lazima akataliwe. Jamii inawataka watu kama Muge Jacks ili kuwatoa kutoka Agaton FC hadi Azam FC.
Debora wangu Nirudia. Hey.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, afadhali ya mimi busha langu nalivalia msuri kuliko nyinyi, mbona matendo yenu yapo hadharani? Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
Nilijua huyo humuwezi, daktari wake ni mimi. Fitina zako zimeshindwa sana sana, daktari wake ni mimi. Daktari wake.